Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena siku ya leo ya Jumapili, ambayo ni Jumapili yetu ya mwisho katika mwaka huu wa 2024. Ni neema ya Mungu kumaliza mwaka. Ingawa tunazo siku hizi mbili, lakini naamini Mungu ametuwezesha kumaliza mwaka. Napenda kuwashukuru wote ambao tumeendelea pamoja katika kusikiliza maneno ya Mungu au kujifunza maneno ya Mungu tunayoendelea nayo katika huduma hii ya Mwalusambo International Ministry tunayoshughulika na mafundisho ya neno la Mungu. Leo tena Jumapili hii ya mwisho ya tarehe 29 mwezi wa 12, napenda kuongezea dondoo chache kuhusu somo letu la uungu wa Yesu Kristo. Kuhusu uungu wa Yesu Kristo. Kabla sijaingia kwenye maandiko, napenda nizungumze kwa nini Biblia inamsema Mungu kuwa ni Mungu wa pekee. Kwanza tuangalie upekee wa Mungu. Kwa nini Mungu anaitwa ni Mungu wa pekee? Mungu anaitwa Mungu wa pekee kwa sababu kuna miungu wengi. Tangu Agano la Kale mpaka sasa, hata Biblia inashuhudia kwamba kuna miungu wengi. Lakini Mungu tunayemwabudu, Yehova, yeye ni Mungu wa pekee. Upekee wake wa Mungu wetu unapatikana kwa njia, kuna sababu tatu zinazomfanya Mungu wetu awe Mungu wa pekee. Hili nadhani wanatheolojia wote watakubaliana nami kwamba Mungu wetu ni wa pekee kwa sababu kuu tatu. Kwanza, Mungu wetu yuko kila mahali. Yuko kila mahali. Hakuna mahali ambako unaweza ukaenda Mungu asiwepo. Mungu yuko kila mahali. Hii inamfanya kuwa Mungu wetu awe Mungu wa pekee. Tunasoma katika Zaburi, yako maandiko mengi lakini nitasoma andiko moja moja. Zaburi ya 139 mstari wa 7. 139 mstari wa 7 anasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza itanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana, giza na mwanga kwako ni sawasawa. Maandiko haya yanaonyesha kwamba Mungu huwezi kujificha na uso wa Mungu, yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Sio yuko kila mahali kwamba nahama kutoka mahali fulani alafu mahali fulani alafu mahali fulani. Yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Kwa maneno mengine, yuko dunia yote kwa wakati mmoja. Ndio maana anawasikia watu wote saa zote, muda wote, yuko kila mahali. Hii inamfanya Mungu awe Mungu wa pekee kuliko miungu mingine yote. Sababu ya pili, Mungu anajua yote. Huwezi kumficha kitu, anajua yote. Yote anafahamu. Hii tunaiona katika maandiko mengi katika Agano la Kale. Sasa kwa sababu tulikuwa na somo kudhihirisha kwamba Yesu Kristo ndio Mungu mwenyewe, nataka nikuonyeshe sifa hii pia ikionekana kwa Yesu. Yohana 1, Injili ya Yohana 1 ule mstari wa 48. Yohana 1 ule mstari wa 48, Yesu akizungumza na mwanafunzi mmoja aliyeitwa Nathanaeli.
Nathanaeli alisema hivi, mstari wa 48. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nilikuona. Walikuwa wanazungumza Filipo akimshuhudia Nathanaeli mbali na Yesu. Yesu alikuwa anawaona kwamba Yesu anajua yote, huwezi kumficha. Andiko lingine lipo katika Yohana 2 mstari wa 23. Yohana 2 mstari wa 23 nasema, hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. Mstari wa 24, lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya wanadamu. Yesu hakuwa ni mtu wa kujiaminisha au kujitambulisha au kufanya kitu chochote. Yesu alikuwa anajua hata mawazo yaliyo ndani ya mtu, anayajua unawaza nini. Hii inaonyesha kwamba Yesu ni Mungu, maana hizi ndio sifa za Mungu, kwamba yuko kila mahali na anajua yote. Nikiongeza andiko moja katika Marko 2 mstari wa 6. Niongeze andiko moja, Marko 2 mstari wa 6. Unasema 6 mpaka 8. Maandiko yanasema hivi, na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Wanafikiri ndani ya mioyo yao, ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao. Akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Kuna maandiko mengi sana katika Agano Jipya ambalo Yesu alikuwa anatambua mawazo yao kabla hawajasema. Anajua kinachoendelea ndani ya mioyo. Hii sababu inamfanya Mungu awe Mungu wa pekee, na Yesu mwenyewe inatuthibitishia kwamba Mungu alikuwa kila mahali, alijua yote. Kwa hiyo ni Mungu wa pekee. Sababu ya tatu inayomfanya Mungu awe wa pekee, anaweza mambo yote. Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Tunaposema Mungu ndiye Yesu, hakuna jambo linalomshinda Yesu, maana yeye anaweza mambo yote. Ndivyo Biblia inavyotuonyesha, kumfanya Mungu awe Mungu wa pekee, asifanane na miungu wengine. Katika Yeremia sura ya 32, Yeremia sura ya 32 ule mstari wa 27 unasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hakuna. Hizi sababu kuu tatu: Mungu yuko kila mahali, anajua yote, anaweza yote. Hizi sifa tatu ndizo Yesu alizoshughulika nazo katika Agano Jipya kipindi chake cha kuwepo duniani. Alikuwepo kila mahali, alijua mambo yote, aliweza mambo yote. Ingawa alivaa mwili, alikuwa mahali pamoja na wanafunzi wake, lakini mambo yaliyokuwa maeneo mengine alikuwa anayajua. Ni mwili uliokuwepo mahali pamoja, lakini roho yake ilikuwepo kila mahali, ilikuwepo kila mahali. Na tunajua kwamba Yesu ni Mungu. Alipoongea na wanafunzi wake, kitabu cha Yohana sura ya 17, Injili ya Yohana sura ya 17, Yesu alizungumza na wanafunzi wake maneno haya.
Mstari wa 6 anasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Jina lako nimewadhihirishia. Yesu alipokuja duniani alikuja kudhihirisha jina. Ni jina gani Yesu alikuja kulidhihirisha duniani? Alikuja kudhihirisha jina la Yesu. Anasema jina lako nimewadhihirishia. Kwa hiyo jina la Yesu ni jina la Mungu, ni jina la Baba. Mstari ule wa 20 na katika sura hiyo hiyo mstari wa 26 anasema, nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo. Ni jina gani alilowajulisha na ataendelea kuwajulisha? Ni jina la Yesu Kristo. Hapana jina jingine waliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu. Hii ni kuthibitisha kwamba Yesu ndiye Mungu. Jina la Yesu ni jina la Baba. Nimewadhihirishia jina lako. Je, alikuwa anamwambia Baba akiwa mahali alafu yeye yuko akanamtambulia? Yesu alikuwa anasema yeye mwenyewe. Alikuwa anasema yeye mwenyewe. Na mara nyingi Yesu amezungumza kana kwamba anaongea na mtu au anamwagiza mtu, lakini ukisoma maandiko pia kitabu cha Waibrania kinasema hivi, sura ya 6, kitabu cha Waibrania sura ya 6 kinasema mstari wa 13, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Mungu mara nyingi alipokuwa akizungumza, anazungumza na nafsi yake mwenyewe. Hata katika Agano Jipya la Kale, Mungu alikuwa anaongea na nafsi yake, maana hana mwenzie wa kuongea naye. Hata Yesu alipokuwa anaongea, alikuwa anaongea na nafsi yake, maana hana mwenzie. Nilizungumza katika kipindi kilichopita kwamba kuna mtunzi mmoja wa nyimbo nyimbo za tenzi za rohoni na namba 6 nafikiri, hata katika nyimbo za Injili na namba tenzi, unasema Baba, Mwana, Roho. Anaimba wimbo Baba moja, lakini katika beti moja anasema wewe utatu, wewe upekee, mwenzio huna. Wewe ni utatu lakini huna mwenzio. Huyu mwimbaji alikuwa na ufunuo mkubwa sana katika Biblia, maana anasema kwa nafsi yake. Kwa hiyo jina la Yesu ni jina alilokuja kudhihirishwa. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka tuyazungumze kuhusu somo hili. Watu wanauliza, wanasema kama Yesu ni Mungu, kama Yesu ni Mungu, alipokuwa tumboni mwa Mariamu, ni nani alibaki mbinguni? Hii sababu inawafanya watu wakatae kwamba Yesu sio Mungu. Kama Yesu ni Mungu, alipokuwa tumboni mwa Mariamu, basi mbinguni nani alibaki? Je, mbingu kulibaki hakuna mtu? Kwa nini nimetangulia kuambia upekee wa Mungu? Hilo ni swali jepesi. Mungu yuko kila mahali. Kama alikuweko tumboni kwa Mariamu, haikuwa sababu ya kutokuwepo ulimwenguni pote. Maana Mungu wetu alivyo wa pekee, yuko kila mahali. Je, unadhani kwamba Mungu mwenyewe au Yesu mwenyewe alikaa tumboni mwa Mariamu? Wakati Mariamu anajisikia analo tumbo lake mimba, basi Yesu hakuwa kazini? Alikuwa kazini. Ndio upekee wa Mungu, kwamba yeye hakuna mipaka, hakuna kitu kinachomzuia.
Kuwepo tumboni kwa Mariamu hakumzuii kuwepo mahali pengine, hakumzuii kuwepo dunia nzima, hakumzuii. Maana upekee wa Mungu, upekee wa Yesu Kristo yuko kila mahali. Maana yake nini? Yeye ni roho. Roho haina mipaka. Kwa hiyo hili si swali la kusumbua kwamba Yesu, kama Yesu ni Mungu, wakati huo akiwa tumboni. Yesu huwezi kumkalisha mahali. Mungu huwezi kumkalisha mahali ukamwambia kaa hapa alafu sehemu nyingine asiwepo awe hapa. Hapana. Yesu ni roho, Mungu ni roho, yuko kila mahali, ameenea. Watu wanauliza, kama Yesu ni Mungu, kama Yesu ni Mungu, alipokuwa kaburini, nani alikuweko duniani na mbinguni wakati Yesu yuko kaburini? Jibu ni lile lile. Mungu hana mipaka. Huwezi kumweka mipaka akawa mahali alafu mahali asiwepo. Mungu ameenea, Mungu ni roho. Kuwepo kaburini, Yesu hakufa. Yesu aliendelea na kazi. Kilichokufa ni mwili, na Mungu sio mwili, na Yesu sio mwili. Ule mwili alikuwa ameuvaa, lakini yeye ni roho ya milele. Waliua mwili na Mungu ni roho, aliendelea na kazi. Ni mwili uliouawa na kuwekwa kaburini, sio Mungu. Hebu sikiliza maneno ya Yesu katika Yohana sura ya 10 anavyosema. Yohana sura ya 10 anavyosema mstari wa 17. Anasema, ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Mstari wa 18 anasema, hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao uwezo wa kuutoa tena. Kwa maneno mengine, hakuna anayeweza kumuua Yesu. Hakuna anayeweza kumuondolea uhai Yesu. Alijitolea mwenyewe kwamba hebu niwape, alafu naurudisha. Kwa maneno mengine, hakuna aliyemfufua, alijifufua, maana ni Mungu mwenyewe, maana hana mwenzie. Na utoa mwenyewe na urudisha mwenyewe. Kwa nini Biblia inasema alimfufua? Ni kutusaidia sisi wanadamu wenye ufahamu mfinyu mdogo, lakini Mungu wetu ni mkuu. Alikuwa anafunua siri kwa ufupi, wanafunzi wake wanashindwa kumwelewa, lakini anaendelea nao. Hakuna anayeweza kutoa uhai wangu mimi. Nimeutoa mwenyewe na kutoa na utoa mwenyewe na kurudisha mwenyewe na utoa mwenyewe. Hakuna mtu. Manake hayuko aliye na uwezo wa kutoa uhai wake na kurudisha au kumfufua. Mambo yote ana uwezo mwenyewe, maana ni Mungu muweza yote, yuko kila mahali, anajua mambo yote, hana mipaka. Akiwepo hapa kwangu haina maana kwamba mahali pengine hayupo. Akiwa na wewe baharini, kilindini, haina maana kwamba mahali pengine hayupo. Yupo kila mahali. Ndio upekee, ndio upekee wa Mungu. Tunaposema Mungu wa pekee asiyefananishwa, kuna maneno mengi yanayodhihirisha hivyo. Kwa hiyo watu wanakuwa na maswali kwamba hivi Yesu ndiye angeweza kupigwa na, kama Yesu ni Mungu ndio angeweza kupigwa namna ile, angechubuliwa namna ile kama ni baba kweli? Wanaona ni rahisi mtoto kuchubuliwa na kupigwa, lakini sio baba apigwe. Baba hana mwili, ule mwili aliubeba tu, aliutwaa. Biblia inazungumza kwamba yeye hana mwili, yeye ni roho. Ndio maana tunaita Mungu ni roho, hana mwili. Wala wale wanaokwenda mbinguni wengi wanadhania kwamba watakwenda na miili yao. Huwezi kwenda na mwili mbinguni. Mwili ni wa duniani. Ndio maana Yesu alipoamua kukaa duniani alivaa mwili. Mbinguni hakuna mwili.
Wale wanaosema tutavaa miili mpya ya kutembea na kuvaa nguo na viatu na nini na nini na barabara, ni mawazo ya upotofu. Kuna kauli watu wanauliza maswali. Yesu amezungumza katika maeneo mengi na maandiko yamezungumza mahali pengi kwamba ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Biblia inazungumzia misamiati au lugha ambazo zinajulikana katika tamaduni za wanadamu. Tamaduni za Kiyahudi na za mataifa yote ya Mashariki, hata kwetu leo. Mtu aliye kuume, aliyekaa kuume, aliyekaa mkono wa kuume ndiye mkuu, aliye kushoto ni mdogo. Lugha ya kibiblia kufuatana na desturi au mila ya Kiyahudi, aliposema anawaambia watu kwamba ameketi mkono wa kuume. Sasa kama Yesu ana baba yake, kwa nini aketi mkono wa kuume? Kwa nini aketi mkono wa kuume? Kwa nini asiketi kushoto? Maana baba ndiye anastahili kukaa kuume. Hii lugha ni mafumbo ya kibiblia. Anaposema nimeketi kuume, manake yeye ndiye mkuu, yeye ndiye mwenyewe, hana mwenziwe. Kuna maandiko mengi unaweza ukasoma katika Mathayo 22 mstari wa 4 utaona, Matendo 2:33 utaona, Matendo 7:55 utaona, Waebrania 1 mstari wa 3 na wa 13 utaona, Efeso 1 mstari wa 20 utaona, na maandiko mengi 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 yamejirudia. Yesu anaketi mkono wa kuume. Maandiko mengine anasema yuko kuume kwa Baba, kuume kwa Baba. Je, ina maana sasa Baba ndio amebaki kushoto? Hapana. Ni kwamba unapotumia lugha hii kuume, kwamba yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Baba. Biblia inazungumza habari ya Baba, maandiko yanazungumza, Yesu alizungumza juu ya Yesu, anazungumza juu ya Baba yangu aliyenituma. Mafundisho haya yako kama shilingi, ina upande wa kwanza na upande wa pili. Unapoangalia upande huu kuna sura nyingine upande wa pili. Watu wanazungumza na kusoma maandiko ya upande mmoja wa shilingi kwamba ana baba yake, alitumwa na baba yake, aliambiwa na baba yake, ameamriwa na baba yake. Maana ndivyo hayo ni maandiko ya upande mmoja. Geuza shilingi uangalie na upande wa pili. Yesu anasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Kwa nini mnataka kumwona Baba wakati mimi niko hapa pamoja na ninyi? Hamwamini kwamba Baba yuko ndani yangu? Sasa kama Baba yuko ndani yake, huyo Baba unayesema yupo, yuko wapi? Manake Baba na mimi yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake. Manake hakuna wawili hapa, ni mmoja tu mnayemwona. Katika Yohana sura ya 8 bado hawakumwamini. Wanamuuliza mstari wa 19. Basi wakamwambia, yuko wapi baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui wala baba yangu hamnijui, hamjui. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na baba yangu. Ukimjua Yesu umemjua Baba. Ukimjua Baba umemjua Mwana. Kuna lugha zinaochanganya watu. Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Mimi na Baba tu umoja. Hasemi kwamba mimi na Baba tuna umoja. Hapana. Hasemi mimi na Baba tuna umoja. Anasema mimi na Baba tu umoja. Unapojifunza katika Biblia utaona neno hili lina maana yake kubwa kabisa. Mimi na Baba tuna, hasemi tuna umoja, anasema tu umoja. Sisi wanadamu tuna umoja, lakini Yesu na Baba hawana umoja, ila ni umoja. Hili neno lina maana kwamba hata mahali pengine Yesu anawaambia katika Mathayo wawe na umoja. Yesu alisema Katika Injili ya Yohana ile 17 anasema, labda nikusomee tena Injili 17 mstari wa 22. Anasema 17:22, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja. Wawe na umoja. Wanadamu huwa wanakuwa na umoja kama sisi tulivyo umoja. Hasemi kama sisi tulivyo na umoja. Tuielewe lugha ya Biblia. Sisi tutakuwa na umoja kama yeye alivyo umoja. Mungu hana umoja. Kuwa na umoja maanake mko zaidi ya mmoja. Mungu ni umoja. Unaposema Baba, unaposema Mwana, unaposema Roho ni umoja. Manake ni mtu mmoja, sio wana umoja. Hapana. Ndio maswali yanayozidi kuwachanganya watu, nami nazidi kuyafafanua, kuyarudia na kuyasisitiza. Kuna lugha nyingine ambayo Yesu ameendelea, kwa sababu Biblia inasema hakutaka kujiaminisha, hakutaka kujidhihirisha, alikuwa anawafunika ili maandiko yatimie. Katika Injili ya Yohana sura ya 8, Injili ya Yohana sura ya 8, katika ule mstari niliotangulia kusoma, mstari wa 19, aliposema, walipomuuliza yuko wapi baba yako, Yesu akajibu, mimi hamnijui wala baba yangu hamjui. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na baba yangu. Katika mazungumzo yale yalivyoendelea, mstari wa 24 anawaambia hivi, kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Yesu alitumia maneno haya mara kadhaa, msipoamini kwamba mimi ndiye. Kusema mimi ndiye alikuwa na maana gani? Msipoamini kwamba mimi ni Mungu, mtakufa. Kuita mwana ilikuwa ni neno la heshima, neno la unyenyekevu. Hakutaka kujidhihirisha, lakini anawaambia msiposadiki kwamba mimi ndiye. Mtu akisema mimi ndiye ana maana gani? Hii lugha ina maana gani? Msiposadiki kwamba mimi ni Mungu. Mstari wa 28 anasema, basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kwamba mimi ndiye. Hili neno ina maana gani? Mtajua kwamba mimi ndiye. Ni maneno ya kificho, kwa sababu unabii ulisema hatajifunua, hatajidhihirisha. Ni maneno ya kificho. Mtatambua kwamba mimi ndiye. Katika Yohana sura ya 13 mstari wa 19 neno alisema hivi, tangu sasa nawaambia kabla hayajatokea yote yale yaliyokuwa yanakwenda kutokea, kukamatwa, kuuawa. Yesu anawaambia kabla hayajatokea, nawaambia kabla hayajatokea, ili atakapotukia mpate kuamini ya kwamba mimi ndiye. Kusema mimi ndiye, unalielewa maana yake? Mimi ndio mwenyewe. Mtu ukimuuliza wewe ni nani, akakwambia mimi ndiye, unaelewa nini? Mimi ndio mwenyewe, ndiye mimi unayesikia habari zangu, mimi ndio mwenye nyumba, ndio mimi. Katika Agano la Kale Mungu pia alikuwa anajitambulisha mara nyingi kwa neno hilo. Mara nyingi katika Agano la Kale aliendelea. Kwa hiyo jina la agano au maneno ya Agano la Kale na Agano Jipya havitofautiani. Katika Agano la Kale, Isaya 41 mstari wa 4, ni nani aliyetenda na kufanya jambo hilo, aviitaye vizazi tangu mwanzo? Mimi Bwana, wa kwanza na wa mwisho. Mimi ndiye. Mimi ndiye wa kwanza na wa mwisho.
Mimi ndiye. Hilo ni Agano la Kale, na watu wanakubali, wanasema sawa, huyo si ni Baba. Katika sura ya 43 ya Isaya ule mstari wa 10, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Sasa tumjue kwamba yeye ndiye. Ndiye nani? Hii ni sifa ya Mungu. Unaposema mimi ndiye katika mji, manake katika mji huu mimi ndiye mwenyewe. Anaposema mtatambua kwamba mimi ndiye, manake yeye ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine. Yeye ndiye wa kwanza na wa mwisho. Yeye ndiye Bwana. Mtafahamu kwamba mimi ndiye. Ukisoma ule mstari wa 13 anasema, naam, tangu siku ya leo mimi ndiye. Unaona? Sura ya 44 mstari wa 6, Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Wakati sehemu nyingine amesema mimi ndiye. Katika sura ya 46 mstari wa 4 anasema, na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni. Mimi ndiye mwenyewe, mimi ndiye. Hatukienda katika Kumbukumbu la Torati utaona maneno hayo na vitabu vingine, na katika Zaburi yeye anajitambulisha yeye ndiye. Kwa nini unaposema katika mji mimi ndiye au mimi ndio mwenyewe, manake hakuna mwingine? Hizi ni lugha za Biblia ambazo Yesu amezitumia, watu hawazielewi. Kwa nini Yesu alikuwa anasema hivi? Yesu ni Mungu. Sehemu nyingine, kwa sababu hakutaka kujiweka wazi, aliwauliza Mafarisayo. Kitabu cha Mathayo, maneno haya yamenukuliwa hata katika Marko, hata katika Luka, lakini hebu nisome Mathayo, nimwache Marko na Luka. Mathayo 22, Mathayo 22 mstari wa 41. Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo? Ni mwana wa nani? Wakamwambia, ni wa Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana, akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kwa chini ya miguu yako. 45. Basi Daudi akimwita Bwana, amekuwaje mwanawe? Aliwauliza swali hilo. Kama Daudi amemwita ni Bwana, inageukaje tena awe mwana? Mstari wa 46. Wala hakuweza mtu kumjibu neno, wala hakuthubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno. Walikosa majibu. Kama Daudi anamwita Yesu Bwana wangu, kwa nini awe mwana wa Daudi? Wao walijua kwamba Daudi aliposema Bwana wangu alikuwa anamsema ni Mungu Baba. Sasa Yesu anawadhihirishia kwamba alikuwa ananisema mimi Bwana wake. Kwa nini niwe mtoto wake wakati mimi ni Bwana wake? Tunaona uungu wa Mungu ulivyo, uungu wa Yesu Kristo ulivyo, na upekee wa Mungu ulivyo, na maandiko yanavyoweza kutudhihirishia. Ndio maana katika Injili ya Yohana, narudia mstari hii nilifundisha katika maandiko, katika masomo mengine, sura ile ya 8 tena, Yohana sura ya 8 tena, ule mstari wa 40 na 58, mstari 57 na 58. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemuona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Hii mimi niko ni jina la Baba katika kitabu cha Kutoka 3. Mungu alimwambia Musa, wakikuuliza ni nani aliyekutuma, uwaambie mimi niko. Mimi niko, maana hilo ni jina la Mungu. Na Yesu anasema mimi niko. Hapa juu anawaambia Ibrahimu katika mstari wa 55, wala ninyi hamkumjua, anasema wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Mstari wa 56, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Lakini historia ya Biblia, Ibrahimu alikuwa anashangilia kuiona siku ya baba, na akaiona na akafurahi. Yesu anasema Ibrahimu alitamani kuiona ni siku yangu, na aliiona na akafurahi. Kumbe Ibrahimu alikuwa anazungumza na baba katika Agano la Kale. Yule baba katika Agano la Kale ndio Yesu ambaye amejifunua leo kwa sura nyingine ya kuvaa mwili. Unaona uungu wa Yesu ulivyo? Tunaposema Yesu mwana wa Mungu, hatusemi Yesu mwana wa Mungu kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Hapana, sio mtoto wa Mungu, yeye ni Mungu aliyebadilisha. Biblia inapozungumza habari ya kuzaliwa, kuzaliwa kuna maana gani? Kuzaliwa Yesu, kuzaliwa kwa Yesu, neno kuzaliwa katika Biblia lina maana ya mabadiliko. Kubadilika, sio lazima kuzaliwa kutoka kwa mama. Ndio maana Nikodemu alichanganyikiwa walipomuuliza lazima uzaliwe mara ya pili, akasema nitazaliwaje? Nitaingia tumboni mwa mama? Kuzaliwa ni mageuzi, ni mabadiliko. Sisi tumezaliwa mara ya pili. Tumezaliwaje? Tumebadilika, tumegeuzwa, tumekuwa watu wa kiroho, kutoka mwili kuwa katika roho. Tumegeuzwa, tumezaliwa. Biblia inatuambia mmezaliwa mara ya pili, mmezaliwa kwa neno. Yesu kuzaliwa ilikuwa ni mageuzi, ni mabadiliko kutoka katika uungu, katika roho kuvaa mwili. Kule ni kuzaliwa, yale ni mabadiliko. Mwanadamu hawezi kumzaa Mungu, lakini mwanadamu ilikuwa ni njia ya kupitia. Ndio maana hakuhitaji baba, alisema kwa uweza wa Roho utachukua mimba, maana yeye ni Mungu, hahitaji kuzaliwa kama wanadamu wanavyozaliwa. Ni mageuzi. Yesu ni Mungu, uungu wa Yesu ndio huo. Kuna makosa mengi kwa sababu tumefundisha na kuhubiri Injili kimapokeo. Watu hawatumii neno, wanatumia mapokeo. Kuna kauli zinazoenea sana na wahubiri wengi wanasema Yesu alikuwa mwanadamu 100%, alafu akawa Mungu 100%. Ni upotoshaji wa neno la Mungu, ni upotoshaji. Yesu hawezi kuwa mwanadamu 100%. Yesu alivaa mwili, Yesu alikuwa ni Mungu, ila alivaa mwili, hakuwa mwanadamu 100%. Utu wa mwanadamu, utu wa mtu hauko kwenye mwili, uko ndani. Mimi hapa utu wangu, tabia zangu, uhai wangu uko ndani, hauko kwenye mwili huu, hauko kwenye ngozi. Yesu alivaa ngozi, alivaa mwili. Uungu wake haukukaa kwenye mwili, ulikaa ndani. Ndani alikuwa ni Mungu, mwili ulikuwa ni mwili, ulikuwa mwanadamu. Kama alivaa tabia za mwanadamu, sio 100%. Nataka nikwambie, Yesu asingeweza kuukomboa wanadamu ulimwengu, angekuwa mwanadamu 100%. Alafu awe 100% mwanadamu, alafu awe 100% Mungu. Unajua maana ya asilimia? Tunaposema asilimia, unapokuwa na 80% ya kitu fulani, ujue kilichopungua ni 20%. Kunapokuwa na asilimia ya jambo fulani 70, basi kilichopungua ni 30. Kama kuna 90, kinachopungua ni 10.
Kama sasa Yesu alikuwa 100% mwanadamu, uungu unaweka wapi? Alafu nageuza unasema tena Mungu 100%. Tunageuza ni kuto kumwamini Yesu kwamba ni Mungu. Haya mafundisho yametokana na kwamba Yesu haaminiwi kwamba ni Mungu. Ndio maana wamemtungia mambo kwamba Yesu alikuwa mwanadamu 100%. Alafu tena kawa Mungu 100%. Nataka nikwambie ndugu yangu, hiyo ni mtazamo wangu. Mambo mengine sio Biblia, ni mtazamo wangu, lakini naamini ni kweli. Mimi nilipokuwa kabla sijaokoka, najua nilikuwa 100% za kibinadamu. Naamini hivyo. Nilikuwa asilimia, ndio maana nilitenda dhambi, ndio maana nilifanya maovu yote, kwa sababu nilikuwa 100%. Nilipompokea Yesu, Yesu kaa ndani yangu kunijaza na nguvu zake na neno lake kuniokoa. Siamini kwamba mimi ni mwanadamu 100%. Zimepungua ubinadamu kwa mtu aliyeokoka, ubinadamu umepungua. Ndio maana Yesu aliwaita waliookoka, ninyi ni miungu, ninyi ni watakatifu, ninyi ni watoto wa Mungu. Sasa unakuweje mwanadamu, binadamu 100% ukawa Mungu, ukawa mtakatifu? Umeokoka, umeachana na dhambi, umejazwa na Roho, bado una binadamu 100%. Mimi mtazamo wangu naamini kwamba nimepungua. Mimi sina 100% za ubinadamu kwa sababu Bwana ameniokoa. Hata kama zimepungua 20, 30, Mungu anajua, lakini zimepungua, sina 100. Itakuwaje Yesu awe na 100% mwanadamu? Mbona angetenda dhambi? Mbona angeshindwa kutuokoa? Mbona angeanguka? Mbona angeonewa na Ibilisi? Mbona angeshindwa? Angekuwa 100% za ubinadamu Yesu Kristo. Haya ni mafundisho ya kimapokeo yasiyoamini kwamba Yesu ni Mungu. Mungu atusaidie. Nimeendeleza somo hili, ni pana sana, nimelifundisha katika vipindi kadhaa vilivyopita. Nimeona niendeleze mambo kadhaa ambayo sikuyazungumzia. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Na si kwamba tumemaliza. Yesu, kuna maandiko mengi tumekuwa tukisoma ya upande mmoja, ya upande wa pili hatusomi. Katika Yohana anasema mngalinijua mimi, mngekuwa mnamjua Baba. Lakini tangu sasa mnamuona, mnaye, maana yuko kwenu. Alikuwa anajisema mwenyewe. Yesu anazungumza na nafsi yake. Yesu yuko kila mahali. Yesu, hizo ndio sifa za Mungu. Wakati Agano la Kale linasema, tumesoma katika Isaya, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, hakuna mwingine. Ukija katika Agano Jipya, Yesu katika Ufunuo anasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho, hakuna mwingine. Sasa kama Baba anasema mimi wa kwanza na mwisho, hakuna mwingine, naye Mwana huku anasema mimi wa kwanza na wa mwisho, hakuna mwingine. Je, hawa watu wawili wanagombana? Wanagombana? Kila mmoja anasema mimi, hakuna mwingine. Huyu anasema ndio mimi, hakuna mwingine. Huyu anasema ndio. Agano la Kale anasema mimi ndiye, na huyu Agano Jipya anasema mimi ndiye. Agano la Kale anasema mimi ndiye wa kwanza na wa mwisho, hakuna mwingine. Na huyu anasema mimi wa kwanza na wa mwisho, hakuna mwingine. Sasa tuwaweke wapi kama wako wote kweli Baba na Mwana?